Mitambo yetu kama tulivyoahidi, tayari tuko katika Sakata Television, tukiwa katika mitambo yetu hapa Matonge. Katika maeneo ya Matonge tuko kwenye barabara wengi wanayoifahamu wale wanaopatikana katika jiji la Brussels. Tuko kwenye barabara inaitwa Chaussee de Wavre. Lakini tunatoa shukurani za dhati kabla ya kuwatakieni radhi. Mnajua kwamba hali halisi na hali sintofahamu inayokumba bara la Ulaya duniani kote, ni lazima kuwe mikakati fulani ya kutayarisha kipindi kwa kutokana na maradhi, janga linalokumba dunia nzima. Tunatoa shukurani zetu za dhati kwa ndugu yetu Bwana Mohamed. Sasa tunaelekea kwenye pilau imepikwa kwa viungo na manukato. Bi mkubwa, bi mdogo, dada yetu na mwanamama, utachagua unachokitaka. Hapa mimi ni Abubakari nikiwaletea moja kwa moja popote pale mtatupata. Tuko Brussels live, niko na jina lako. Usicheke maana hapa tuko live, kuwa kama nyumbani. Ukitaka kuzungumza Kinerlanzi tutakukosoa. Ukizungumza Kifaransa, hii television yetu utazungumza kila lugha unayoitaka, halafu tutapata watataja. Jina lako?
Kwa jina naitwa Warda Hashim.
Ndio.
Kwa wanaonifahamu kupitia social media naitwa Jamy Boss Lady.
Generous Lady. Sasa hili neno ndio nilikuwa nalolitaka katika mitambo yetu. Tumekusikia, nimekusikia, nilikuwa sijakuona. Nina shauku kubwa kukupata kwenye studio zetu. Halafu bado nijue hujui. Wewe ndo umefungua mlango wa live. Nafikiri unaona kwenye tuko kwenye duka lizuri. Linakwambia nini hili duka wewe? Unaona linakwambia kitu?
Of course, yeah, linaniambia kitu. Naona kuna creams tofauti tofauti, design tofauti.
Yes. Yeah.
Na
Twende sasa kwenye mada yetu. Kipindi chetu, mpenzi mtazamaji, madhumuni ya hichi kipindi ni kutaka kuwashika kwenye mgongo na kuwapa kile kitu tunachokitaka kuwapa pora wa vijana waweze kuleta ajira popote pale walipo, hususan wale wanategemea kuja Ulaya. Ulaya sio peponi, Ulaya ni ardhi imetandikwa na Mungu, mambo yote yanawezekana. Lakini unapochukua mikakati ya kuja nyumbani, basi ujue kwamba uje na akili timamu. Ndio maana tukamuita huyu msichana, kwa maana ana ndoto tayari alishazipata, kama vile Obama alisema kwamba kila kitu kinawezekana. Sasa wewe ulipofika hapa Ulaya ulifika lini na umefanya nini?
nimefika Ulaya almost sasa hivi miaka naenda 20.
Yani unakula kizungu, unaamka kizungu, unalala kizungu, ndio nitavyosema.
Yeah, nimekuja 2003.
Ndio.
Yeah.
Na umesomea hapa, na baada ya kusomea hapa umejishughulisha shughuli gani?
Nimesomea hapa ya. Nimesoma kwanza lugha, alafu hii ya Kidachi, niko Mholanzi, alafu baada ya hapo nikasomea mambo ya udokta.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo mimi ni nurse in short.
Yaani hapa mimi nazungumza na dokta.
Yes, niko nurse, yeah.
Ya, poleni sana kwa kutokana na jambo limekumba dunia. Nesi, lakini nimeona katika mikono yako na katika meza yangu sio vidonge wala sio dawa.
Yeah. Ndio.
Sasa yale nilikuwa nasikia, je, kweli?
Ndiyo, kwa sababu napenda sana urembo, najipenda sana and that's why nikatafuta kitu cha ubunifu cha kwangu binafsi cha kusema labda wasichana watajipenda, hata wakaka zangu pia watatumia hii product.
Naam.
Ni kwa sababu tu ya ngozi.
Wewe sasa unatibu ngozi. Wanawake wanaume?
Wote.
Asante. Na unatibu namna gani? Sasa tunakwenda sasa katika mada yetu, kwa maana mpenzi mtazamaji ni kwamba haya ndio yale maendeleo, tuko tunaingia kwenye kipengele cha kwanza. Kipengele cha kwanza ni maendeleo, na katika maendeleo haya wewe umefanya nini?
Nimefanya vitu vingi.
Ndio.
Yeah, nimeshanunua nyumba na Afrika, Tanzania, na niko busy sasa hivi kwenye mambo yangu mengine kwa sababu nataka jina langu likue mpaka kufikia kwenye kusupply kwenye maduka makubwa kwa jumla na reja reja.
Unasema jina lako. Naam mpenzi mtazamaji, nilikuwa nakupeleka mbali, lakini mwanamama mwenyewe anakwepa kwepa, lakini hapa ni kwamba naona kuna lebo hapa inasomeka. Unasomaje pale? Maana sisi wenyewe ndio kama hivi. Inasomaje kila mtu atusikie?
Yeah, Jamy Boss Lady whitening soap.
Jamy Boss Lady.
Yeah, hiyo ni sabuni.
Sabuni umetengeneza wewe.
Ni kiwanda ambacho yeah, ni
Yani idea imekuja kwako?
yeah, idea imekuja kwangu, nimependa kutumia products za asili za kinyumbani kutokana na athari za watu ambao walikuwa wameharibika ngozi zao.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hii product yangu inatoa sumu kwenye ngozi na ina katika zile ngozi, kwa mfano watu walikuwa wameharibika ngozi zao zimeshakufa, ina maana hii inaweza kukurudishia ngozi yako iliyokufa ikaota tena.
Ndio. Ndio.
Yes.
Kwambia mpenzi mtazamaji, yani wewe bila kama sintofahamu vizuri au kama sikuelewa, kuna mchango wako katika mchanganyiko wa project inayoweza kutibu ngozi na mpaka umepewa jina.
Ikarudi katika hali yake iliyokuwa kawaida. Yeah.
Naona maanake kila kitu kimekamilika.
Yeah.
Na hii sabuni imesambaa kote au ikingali katika maeneo ya bara la Ulaya?
Tanzania ipo, Burundi ipo tayari na Europe pia yote.
Ndio. Ndio. Mpenzi mtazamaji, nalirudia tena kwa mara nyingine, Ulaya si peponi. Unawaambia nini wale wasichana, wavulana, hata wengine kwa mkusanyiko katika eneo la East Africa? Manake nasikia ni msichana anazungumza Kiswahili fasaha. Ni hadhi kubwa kwa mara ya kwanza kuwapata wa vijana kutoka nyumbani wamefanya kama kazi kubwa. Lakini naona hapa mbele yangu vile vile, bila kwenda mbali, nilitaka niingie kwenye mada nyingine. Naona kuna ni tui, nitaliita tui, ni mafuta mazito au nini?
Hiyo ni mchanganyiko wa asili na kuna kama unavyoona hadi kuna maziwa ya ngamia humo.
Ndio. Wewe sasa mpaka umeenda kukamua maziwa ya ngamia huko kwa Waarabu. Sasa kwa kweli nachanganyikiwa. Maziwa ya ngamia yamo ndani.
Yamo humo.
Sasa umeyapataje? Tunataka tujue namna maziwa ya ngamia yanavyopatikana, shughuli unavyoianza, kwa maana kipindi chetu kina muda mdogo, ila kwa kweli kina manjonjo, kina utamu, kina uhondo, kina manjumati. Maanake mpaka sasa mna maziwa na nini?
Ni kuna vitu tofauti tofauti naweza nikavitaja labda watu wakanielewa.
Ndio haya ndio nataka kujua.
Yes, kuna cocoa butter ndani, kuna olive oil.
Koka bata mkiswahili ndio nini?
Inaitwa hivyo, nafikiri Waswahili wanaijua. Cocoa butter ni unaweza kusema tui la nazi.
Koka yani tui la nazi. Asante. Aha.
Yeah, kuna olive oil,
Yani kuna ndio ndio, yani mafuta ya zaituni ndio olive oil.
mafuta ya olive oil, kuna maziwa ya ngamia, kuna ndio, kuna black seed ya oli yake.
Aha. Aha. Ndio.
Yeah.
Na kiwanda hichi kinapatikana wapi?
Arabuni, Dubai.
Dubai ndo, yani wewe ndo chifu kule.
Ndo sehemu nafanya. Ndio.
Mpenzi mtazamaji, kwa mara nyingine tena ni fursa adhimu kupata mtu kama huyu, na natarajia kwamba wengi wako njiani na wale wanatufuata moja kwa moja, basi msisahau kututumia madoido kwamba kipindi mmekipenda. Sasa hii inaambatana na sabuni.
Ni vizuri zaidi ukitumia vyote kwa pamoja kwa sababu sabuni inakuwa kwanza inaua zile sumu ambazo katika ngozi ilikuwa ishaharibika. Alafu ukija ukapaka ya mafuta yangu, ina maana unaiweka sasa sawa ngozi yako na unakuwa tunasema sisi wenyewe weupe wa rangi moja.
Tunakuwa machotara yani. Haya basi, nafikiri hali katika kamera ya tatu kule anacheka, naona Bahame anatabasamu.
Unakuwa tu unapendeza.
Kwa kweli mimi nafikiri mimi na Bahame tutajaribu. Sasa wanaume lazima tujaribu, halafu tuambie ina bei gani kwa yule mtu anaweza kuwa akaiokopa, maanake vitu vinatoka Ulaya unavipeleka Afrika au vingine Asia. Bei uliyoitumia inaweza watu wakapata kuingia ndani yake.
Yeah, of course, yeah. Bei ni kama bure.
Ndio.
Yeah, kopo unauza €6.
Euro 60.
Yeah.
Na ni kwamba sasa haujaweza kufikiria watu wa Afrika, maanake kopo kama ile akinunua euro 60, si unaona kwamba kuna au ni kwa maana kuna maziwa ya ngamia ndio maana linakuwa ghali.
Yeah. Yeah. Kwa Afrika kweli nilipata comment nyingi wakawa wameniomba niwafanyie kopo ndogo na nimeshazitengeneza na ziko Burundi tayari za bei ya chini.
Na mikakati gani umeishika kusudi product yako ya hii bidhaa yako siji ikaibiwa au wakatutapeli? Unajua hapa wa China wanaonewa kwamba wanatapeli, lakini sio wa China, watu wote wanaweza wakatapeli.
Yeah. Yeah.
Uko na mikakati gani itaunga mkifaransa garde-fou ulioweza kuipangilia ukaweka vizingiti kusudi
Ili wasini.
shughuli yako au biashara zako zisiharibiki?
Ya kikweli hilo ndo niko nalifanyia kazi. Ya kwa sababu tu changamoto ni nyingi, kwa sababu hata hapo wenyewe kuna tayari watu wananifuatilia na nao natamani waweke majina yao na kila, yani wafanye kama mimi ninavyofanya.
Naam.
So
Utamaduni ni kitu kikubwa sana na vile vile burudani ni kitu kikubwa sana. Kazi unayoifanya unapata wakati wa kufurahi, eh? Kwanza una mme?
yeah.
Bado mme unaye na watoto, na shughuli unaifanya na hao uko nao.
Naye niko nao.
Hapo sasa ndio tunakwenda kuzuri kabisa kabisa, tunakwenda fasi kuzuri, eh?
Of course, yeah, niko na time ya family yangu na niko na time ya business yangu, ni kujipanga tu.
Ndio.
Yeah, ni kujua time fulani, yeah, kila kitu na wakati.
Na shughuli hii inakuheshisha, unaishi vizuri, unaofanya kazi ni kampuni, maanake inaweza kuwa ni kampuni unafanya kazi, unaowaleo unaopa mshahara, maanake tunakwenda kuzuri, kila mtu akujua wewe ni nani.
Yeah. Yeah. Ndio.
Na
Kwa Burundi niko na wakala, so yeah.
Ndio. Na Dubai.
Na Dubai pia niko na business partner ambao wananifuata nyuma, na Tanzania niko na wakala.
Ndio. Ndio.
Yeah. Na hapa Europe nimeshapata Belgium wakala wangu pia. Yeah.
Naam, bila kwenda mbali ni kwamba umesikia kwamba tuko kwa Bwana Mohamed, ametupokea hapa namba 138. Umeona na yeye amejitahidi. Unaona kwamba mnaweza baadaye mkazungumza, kwa maana nyinyi wote mmebuni kazi na mnaweza kuwa huenda mna ndoto moja. Utazungumza naye?
Yeah, naweza nikazungumza naye.
Aha. Na mpenzi mtazamaji, tutakuwa tukiwakutanisha watu. Tumewambia kipindi chetu mara kwa mara, lakini leo tutajifocalize sana kwa shughuli ya huyu mama ameweza kujitolea. Fikra hii wewe ulilala unaota, ni shangazi yako, mama yako, mjomba wako, mpenzi wako, rafiki yako alikupa fikra, au ulisema mimi fuck off, wacha nitoke kwa nesi nifanye kazi?
Yeah. Kikweli nimejibunia mwenyewe kikweli. Yeah, kwa sababu mimi napendaga sana maendeleo kwenye maisha yangu.
Ndio.
Na nimeshajaribu vitu vingi tofauti tofauti. Yeah, kwa hiyo hii ni kabisa ni mimi mwenyewe nilikaa tu chini ikanijia tu fikra, nikaona maathari za watu walioharibika na ngozi, nikasema basi mimi niko tayari kwa hudumia, nije na kitu changu tofauti.
Ndio. Naam, nafikiri nimemsikia dada yetu, mama yetu, wengine ni rafiki yao. Mtu akikuona hivyo atasema unajivuna.
Of course.
Wanakwambiaga maringo huyu, lakini sasa
Sana. Hapana, mi niko simple sana.
simple na kukupata unaitika wito kwenye sherehe, unajua wanawake wakisa kuwa nini, wanawake mabosi, inakuwa access shida, sio wewe.
Sinaga makuu kusema kweli. Yeah. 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 Hapana, hapana. Mimi kusema kweli ni mtu sana namuogopa sana Mwenyezi Mungu.
Aha.
Kwa hiyo huwa naenda na dunia yani taratibu.
Na mkifika nyumbani mume wako anaanza kuambia sasa mbona umekawia kawia kule nyumbani?
Yeah. No, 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 mume wangu anajua leo niko hapa. So, niko sawa.
Aha. Na mume wako nitasema ana wadhifa gani, ana role gani katika shughuli yako?
Tunasapotiana vitu vingi na mpaka kusema nimesimama imara katika hii ni kwa sababu yeye pia niko nyuma yangu anani push, yani usikate tamaa, endelea, sababu changamoto ni nyingi.
Ndio. Basi wewe mume, tunasema kwamba pongezi na wanaume wote wawe hivi.
Yeah.
Sasa tunataka kumaliza kipindi chetu, lakini tutafanyaga hata tutakukuta kwenye sakata yenyewe.
Yeah. Ndio.
Sakata iweze kukupa fursa uweze kutuonyesha shughuli unazozifanya, hata ikibidi kutupeleka katika viwanda, itakuwa ndio kazi yetu. Sasa nitaka nikuulize katika utamaduni hii shughuli manake hapa malengo yetu ni kukuza Kiswahili katika bara la Ulaya na kwingineko, na vile vile kuweza kurejesha udugu na uhusiano kupitia kwenye mitambo yetu. Wewe katika tamaduni, ni tamaduni gani ulibaki nayo hasa ukiwa kwamba Mwafrika miaka 20 huko Ulaya?
Kusema kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kabisa nipo Europe muda mrefu, lakini akili yangu na mentali, yani fikra zangu, upeo wangu vyote ni vile vile mtoto wa nyumbani Tanzania.
Wapi? Tanzania.
Yeah.
Aha. Unacheza msondo?
Ikibidi. Hamna.
Unacheza mchiliko? Au ndio lady dula kula. Au kama wanatufuata moja kwa moja hata Tanzania pale Dar es Salaam, nafikiri leo moja kwa moja wanatupata.
No.
Maeneo gani wanakupenda sana katika mji wa Dar es Salaam?
Kwa sababu Mdogo.
Aha.
Kwa hiyo so kivile niko tu na Rashida Wanjara, my best friend.
Ndio. Aha, Rashida Wanjara.
Yeah.
Rashida Wanjara, basi na mimi nakuja kukuona unipe salamu. Aha, mwingine?
Yeah, huyo ndo mkubwa sana na familia yangu.
Naam. Ndio.
Yes.
Mama yako angali hai na baba?
Ndio. Wote wako hai.
Nafikiri ndio wale wanasema unapozaa mtoto akaleta matunda mazuri, na sisi ndio itakuwa majukumu yetu kukuletea wale watoto wazuri. Hata wabaya tutawatafuta kwa kusudi tuwanyooshe, aidha wanyooshe. Wanakwambia asiyofunzwa na wazazi hufunzwa na dunia.
Ndio.
Wewe inaonekana na wewe dunia imekufunza, lakini vizuri.
Namshukuru Mungu. Yeah.
Na umeshatembea nchi nyingi,
Yeah, naweza kusema hivyo.
unakwenda kwenye matamasha mbalimbali ya biashara
Yeah, nafuatilia sana.
ndio
Yeah, nafuatilia sana na natamani ingekuwa kama dunia nzima ingenijua kwamba mi ni mtu fulani na
dunia nzima imekujua tayari, lakini unajua watu wana manaizi hii lugha.
yeah.
Hii ni lugha nzuri na ni lugha ya biashara, lugha ya watalii, ni lugha iko karibu ya Kiingereza, lugha iko karibu ya Kiarabu.
Yeah.
Sisi tumeyobuni kipindi kama hichi, television kama hii katika lugha ya Kiswahili barani Ulaya na duniani. Unatuambia nini? Tufanye nini? Tukosoe nini?
Mi naona kwa kweli mmefanya kitu kizuri na yeah, mnatupa hata si moyo, yeah, sababu kitu kama hichi kwanza ni upendo, ndio, yeah, na mapenzi.
Ndio. Ndio, asante.
Kwa hiyo ni kusapotiana na kwa hata ambao wananiangalia mimi, ina maana pia na wao wafanye vizuri ili wafikie hapa.
Unajua kipindi chetu kina mambo mengi hapa, tuko tunaenda kwenye dakika za mwisho. Unatufuata, usizani tumekuchesha. Maneno yanayozungumza ni halwa, ni tende. Kwa maana unapofanya kazi na ukapata matunda yake, umeshaanza kupata matunda, maanake tunamaliza, usizani tuko tunakuingilia, maanake tumekuja kukutangaza kwa kujua wewe ni nani. Umeshaanza kupata matunda?
Bado na ndio maana naendelea kuyatafuta hayo matunda sasa.
Yani unawaambia kwamba na wengine unatoa ujumbe gani kwa wakina dada, wakina mama?
Yeah.
Nilikuwa nimekuuliza hili swali, nataka kulirejea. Kwa ujumbe gani unao siku ya leo?
Ndio.
Na wale wote wanayosherehekea sikukuu ya kuzaliwa kwao, Sakata tukishirikiana na timu lote pamoja na Jamy Boss Lady anasema Mungu akujalie na akupeni umri, yani bon anniversary, yani katika Kiingereza wanasema happy wanasemaje huko kwenu Muholanzi kama siku anaadhimisha siku yake ya kuzaliwa?
Yeah. Jane Boss Lady. Tanzania. Oh.
Unamtakia bon anniversary, unamtakia happy birthday.
Gefeliciteerd. Yeah.
Wanaona na fundi mitambo wengi hapa wanazungumza kilugha, mimi tu ndo, lakini nakipatapata kidogo kidogo katika burudani. Manake ni lazima siku za vipindi vijayo tukukumbuke. Ni msanii gani unayompenda na ni burudani aina gani unayoipenda katika maisha yako?
Wasanii nawapenda, nampenda sana Diamond, anajituma sana. Nampenda mi naona Diamond.
Diamond, nafikiri Diamond amekuja sana hapa na anatukumbuka. Diamond, nafikiri unasikia unapendwa na unajituma sana.
Yeah.
Endelea kujituma na sisi tunakupongeza Sakata TV. Kunako majana inshallah huenda tutakutana na Diamond huko na tutafikisha salamu zake, huenda naye atakujibu. Aha, mwingine?
Kwa kweli.
Yaani unampenda tu Diamond wewe. Maanake ungekuwa unawapenda wangekuwa kwa kichwani. Wewe ni fans wa Diamond. Na unapenda burudani gani?
Yes. Na mwingine sasa hivi anakuja kuja Romy Jons.
Romy.
Unafanya vizuri sana.
Hata mimi namuona anafanya vizuri, lakini kila mwanamuziki ni lazima apate support.
Nyimbo zake nzuri.
Kama huyu bibie naona mnavyomuona anajipaka mwenyewe mafuta yake mwenyewe, na yeye anastahili support.
Yeah.
Ndio maana Sakata tumekuja hapa kwa kusupport na wengine wa kusupport. Kwa hiyo unacheza muziki, unaingia mara kwa mara kuruka majoka?
Yeah. Hapana.
Hapana, yani wewe burudani zako ni kumsikiliza Diamond na kukaa nyumbani.
Yes, mara nyingi hivyo.
Aha, na unatoka unakwenda bichi, unakwenda shughuli zako na watoto wako.
Shughuli zangu ya. Yeah.
Basi dakika 3 na kama hazitopatikana nitakuuliza, ushapatwa na kisanga chochote wewe? Niambie.
Si kawaida mwanadamu yoyote.
Ehe, basi na hiyo sasa watu wengi wamesema bwana mtangazaji, bwana Abubakari, kwa Kweli unajua kuna watu wanaogopa kuzungumza visanga na kuna wengine watakuwa wanatufikishia visanga tukawatafute, lakini malengo yetu sio kuchonganisha watu, bali malengo yetu ni kufurahisha. Ndio maana pakaja burudani. Kisanga gani kisha kupata katika kazi zako ulipokuja Ulaya? Niambie, baridi ilikupiga au kuna unajua katika maisha yako miaka 20 hapa Ulaya, kitu gani kilikusurprise mpaka watupate moja kwa moja? Maanake hii ni moja kwa moja. Kumbuka basi, hata mtoto wako atacheka au mume wako popote pale alipo, huyu naye anaenda kuyasema kwenye television, lakini tuzungumze tu. Kisanga gani kishakupata?
Ni vingi sasa sijui niseme kipi, lakini mimi naona hiyo ya kisanga hiyo tuiache tu, no comment.
Ni kile cha karibu. Sasa ukiwa unapika ungwagi, unaona kwanza ulikuja hapa una mwili kama huyu hivi, hujaonaga watu mnakutana na wanasema wewe ni nani, afu unacheka. Hata hicho ni kisanga.
Yeah.
Hata hicho ni kisanga. Naam, nafikiri hatusiwezi kumpeleka mbali, ni kwamba mpenzi mtazamaji wa Sakata TV, ni kwamba tu hapa tulikuwa na mgeni wetu rasmi na ameipata fursa adhimu ya kuweza kufungua vipindi vyetu. Twarudi tena kutakeni radhi waliokuwa wanatufuata moja kwa moja, kwa maana tulikuwa na kuchelewa. Nimewaambieni kwamba kuna mikakati, ni lazima tuvae mabarakoa, ni lazima tuombe ruhusa huku kushoto na kulia. Na mgeni wetu rasmi ni kwamba ametoka mbali. Vile umetoka wapi?
Holland.
Holanzi. Pande gani?
Yeah.
Pande gani?
Delft.
Direct ni masafa. Kwa kweli tunashukuru kuja katika studio zetu leo.
Yeah.
Tumeamua kutumikia nje. Wale wanatufuata moja kwa moja, tutapumzika punde tu dakika kidogo, tutakuwa na nafasi ya pili. Nafasi ya pili tutazungumza pamoja na ndugu yetu Mohamed, na nafikiri anatufuata moja kwa moja na yeye popote pale alipo akijitayarisha. Halafu na bila kuenda mbali, nikianza kuiteremsha nanga na kuanza kuingia kwenye marindi, lakini sintomaliza bila ya kumpa ujumbe wote ule unaotaka kufikishia ndugu zako, jamaa zako, kampuni, maendeleo, burudani, unatuambia nini?
Yeah. Kwanza nashukuru kabisa
Ndio.
kwa wazazi wangu wawili, alafu mume wangu pia ananisapoti pia, na watu wangu wa karibu ambao mnanizunguka, rafiki zangu.
Ndio.
Yeah. Napenda kuwashukuru sana moyo mnaonipa mpaka kufikia hapa nilipofikia.
Ndio.
Yeah. Kwa naombeni bado mnaendelea kunisupport.
Kwa hiyo sisi tunakupa zawadi kila siku, tutakuwa tukiwapa zawadi, aidha hata tunzo, kwa kuona ni mwanamke umeweza kufanya shughuli kama hiyo nzito mpaka unafungua kampuni, unaweka jina lako linajulikana. Twakutakia kila la heri, na tukisema basi hii uende umevaa sakata kidogo na kila mtu aone kwamba ulikuwa katika mitambo yetu, tukikutakia kila la heri, na usiende mbali tu, siku yoyote ukiwa na lolote jipya, basi tuone tuweze kuja kukuona toka Uholanzi.
Asante. Yeah.
Tukutakie kila la heri, na wale wanatufuata moja kwa moja, msisahau kutupa mawaidha, aidha kutuambia kile mmeona kwamba tutakikosoa. Sisi ni wanadamu, tunasema asanteni. Kabla ya kuweza kung'oa nanga, ni kwamba mpenzi mtazamaji, unafuata channel yetu ni Sakata TV, Sakata TV. Usisahau kusubscribe, hususan kwenye maeneo ya YouTube pale pale ulipo, ikiwa ni Instagram, ikiwa ni Facebook. Nasema kwamba sisi tuko pamoja nanyi na tutakungojeni mkisubscribe, tunaona. Wewe unasemaje? Subscribe, eh? Watu support. Hili jina hili lina matatizo hili. Kwa hiyo unataka support ya watu gani, aina gani unayowataka?
Support kote tu, lakini na ya support kote tu.
Kuna hususan
Watu wa Burundi mnanifuatilia sana sana sana, mnanitumia sana message, nawapenda sana, napenda sana kusema nawapenda sana sana, yani nyinyi mnanipa moyo kila siku, so asanteni.
na ndugu zetu popote pale walipo, barabara ya kwanza hadi barabara ya tano, tunakwenda hadi Kanyosha, Tanzania, huko Dar es Salaam, Sinza, Temeke, subscribe. Tukienda huko Uganda sawa, huko Natete na hapo Mengo, Subscribe. Waliokuwa Kongo basi nasema watu wa pale Matonge na hapo mjini Kinshasa subscribe. Ni wale sikuweza kuwataja basi nafasi ya pili subscribe. Asante sana.